Ati unataka kujua nini?
Wala
Unataka kujua?
Kujua hiyo ni nini na kuanga hapo kwa mwanamke. Unajua?
Oh, hujui. Wewe hujui, si ndio?
Mimi sijui.
Unajua shida yako ni gani?
Mimi nasumbuliwa na roho.
Ya?
Mimi nasumbuliwa na roho.
Roho gani?
Kwa Illuminati.
Illuminati.
Mara nikipata kasi iendi na mbele ninapunguzwa hivyo.
Uliingia lini huko? Uliingia lini huko?
Niko na miaka 2, sio mimi niliingizwa, nilijipatango huko. Inakaanga ikinisumbua.
Uliingizwa na nani?
Inakaanga ikinisumbua watu wa familia, ninalala nje, ninalala nje, hiyo masetani inanisumbua.
Utoke kwanza kwa shetani ndio upate kazi.
Hata sijui kama ni masetani ama ni Mungu ama ni Yesu. Unajua kuna Yesu ama kuna Yesu. Mimi kwanza hata natafuta Yesu.
Nauliza swali, umeoa?
Mimi natafuta Yesu. Mimi sijaoa, bado niko single. Bado niko single.
Watu wako single. Uko na miaka ngapi?
Sijaoa, niko na miaka 6 sasa hii.
Na uko na girlfriend?
Natafuta. Sina girlfriend, siwezi pata girlfriend, sina kakitu, mimi sina kakitu, mimi nakuanga hivyo. Nakuanga hivyo, sina kakitu.
Kwani mtu hupata girlfriend akiwa na kakitu?
Sina kakitu. Unajua hawa wanawake siku hizi hawezi kuenda na wewe, hawezi enda na wewe bila ndoo.
Kwenda wapi?
Kukaa na wewe, kufanya mapenzi na wewe lazima ndoo. Unajua kila kitu anataka kukula nyama, anataka kukaa mzuri, maisha mzuri, gari.
Unataka kuniambia, ngoja kwanza. Ukienda kutongoza kasichana lazima uwe na pesa.
Si ndio basta?
Kwa nini?
Kakakwambia tuende unibaie chipo. Hapa pale hakuna tuende unibaie yogurt.
Yogurt.
Hakuna ya yogurt.
Na bila kumugaia, bila kumbaia hata kubali.
Abe hawezi kukubali. Nipe namba ya simu ni test, sina simu pastor. Sasa nitamtest na nini?
Oh, ukimwambia, oh, akikuitisha namba, wewe mwenyewe kwanza hata simu hauna.
Si mimi mwenyewe simu sina.
Aya, na kakitu hauna.
Sina kakitu.
Hawezi nunua hata chipu ya mudhura.
Hata ya mudhura siwezi nunua.
Na
Naenda hapo tunakula kitheri ya 50, kawali ya 50 ile nimepata. Hiyo ingine.
Hujawahi kuwa na girlfriend?
Sijawahi kuwa na girlfriend kwa maisha yangu yote.
Wewe hujui mwanamke?
Mimi sijui mwanamke, lakini natamani sana kwa maisha yangu kuwa na mwanamke.
Au kuwa na bibi.
Kuwa na bibi.
Na sasa unatamani kitu hujui.
Yeah. Hiyo sasa ndio nataka kujua. Hiyo ni nini yenyewe? Hiyo
Oh, ndio nataka sasa kujua.
inakuanga hapo ni nini yenyewe?
Ati unataka kujua nini?
Wala
Unataka kujua?
Kujua hiyo ni nini inakuanga hapo kwa mwanamke. Unajua?
Oh, hujui. Wewe hujui, si ndio?
Mimi sijui.
Unajua hata mimi sijui. Unajua sasa?
Huwezi kuwa na mwanamke na ukatae kujua.
Sasa wewe unatamani tu kujua.
Mimi natamani tu kujua. Na sijawahi jua.
Hujawahi jua?
Unajua ninatamani, unajua Naonanga natembea na tu na yaani nakula na macho.
Unawaonanga tu akitembea.
Unajua kuna ile kukula na macho.
Oh. So ni sawa. Sasa uko na miaka 26. 26.
Sense.
Wa?
Niliomba Yesu na akanisaidia, nilikuwa nimetupa ND, sasa niko na ND pastor. Nilikuwa na sasa mimi ni mtu mzima.
Kwa hivyo wewe sasa ni mtu mzima.
Niliomba, Kwetu ni Meru.
Kwenu ni wapi? Kwenu ni wapi? Meru. Umewahi kula miraa?
Miraa nimeikula hata saa hizi sijaacha, siwezi kukuambia nimeacha pastor na sijaacha miraa ninakulanga.
Yeah, hiyo ni kweli. Uko na ndugu wangapi, sister wangapi?
Niko sasa niko na sister wanne.
Na baba yako yuko?
Baba yangu yuko na mama yuko.
Na mama? Okay. Ulikuja Nairobi lini?
Nilikuja Nairobi, nimekaa niko na miezi 2.
Miezi 2. Na umewahi kuja hapa kanisani?
Tarehe 1 Disemba hii mwaka nilirukishia hapa.
Oh, ulirukia hapa? Okay. Sasa usiku nini unaona kwa ndoto?
Ndoto usiku kulala. Nikilala hakuna kulala, bado nimestuka. Hiyo kitu inakaa ikiongea na mimi.
Inakwambia aje?
Hiyo kitu, hiyo roho nikaa iko ndani ya mwili yangu. Sana shida.
Unasikia inasemaje? Inakufanyia nini?
Bado inataka tu nikutafute babe, mwanamke bado. Si ati ni mbaya, ni vyenye sina mwanamke.
Tuachane na mwanamke. Sasa hiyo mwanamke tumeruka. Ingine gani?
Yesu, unajua bado mimi siko ndani ya Yesu.
Unataka Yesu.
Nataka Yesu.
Okay, now sasa kukunyonga usiku na spiritual na spiritual husband.
Nataka kuingia ndani ya Yesu. Kunyonga usiku, kulala sionangi usingizi nikienda kulala.
Kuota ndoto kilala na wanawake wa ndoto.
Kulala na wanawake. Nasikia mara nyingine nimelala na mwanamke na nikiamka hakuna mwanamke.
Hiyo inakuanga hivyo.
Ukiamka. Na kwa ndoto unaona?
Kwa ndoto kabisa ninaona ninalala na mwanamke.
Na kama sasa kwa ndoto unaona, kawaida si wako tu hivyo unaonanga kwa ndoto.
Nikianguka hivi. Sasa unajua hiyo ni ile tu nimeona, ni ile tu kukula na macho. Ile sasa labda mchana niliona kaenye kamepitia hapo na skati. Sasa hiyo ndoto inakuja kwa usingizi.
Oh, ukiona mwanamke mchana unalala naye usiku.
Sasa naweza ona kamevaa kaminiskati hivi. Kakitembea hivi.
Kanatembea hivi.
Sasa ile usiku nikilala hivi. Nasikia kama niko na yeye hivi.
Oh, sasa mchana ukimuona, usiku unastukia uko na yeye. Na ukiamka unapata umejichafua. Ha? Ni kama ulikuwa
Niko sawa na huku niko sawa. Na huku kwa mbegu niko sawa, niko mwanaume. Mimi si mwanamke.
Ni sawa, haina shida. Nauliza ukiamka unapata umejichafua. Ukiona huyu mwanamke. Okay. Na umeconfirm wewe ni mwanaume kabisa?
Mimi ni mwanaume kabisa. Ni mwanamke nisaipata.
Wewe ni mwanaume, si ndio?
Mimi ni mwanaume.
Okay. Ni sawa. You know, namuuliza kwa sababu kama ameingizwa kwa devil worshipper na akuone mchana na usiku alale na wewe, unaweza kuachana na bwana yako kimchezo. Anarusha maroho mpaka unasikia una amani na mtu, na yeye mwenyewe ajui, yeye ni innocent, ajui chochote. Yeye ajui. Unaona yeye anatamani leo akioa apate kazi aoe, anaweza kukaa. Sasa watu kama hawa ndio wale wanalipa TV, watu kama hawa wanatuona, wanakuja wanakombolewa. Mtoto wako hawezi kosa kwenda ng'ambo. Mtoto wako hawezi kosa kuingia university. Wengine wakipigwa na malaria, wewe utapita tu, kwa sababu already ile agano umefanya kwa Mungu inatosha kukutetea. Inatosha kukutetea. So sasa leo nitakuombea.